Taifa la Tanzania ni moja mataifa yenye makabila mengi barani Afrika na kila kabila lina lugha yake ya asili. Lakini kitu kimoja tu kinaifanya Tanzania kuwa ya kipekee na kuonekana ina bahati kubwa, kitu ambacho kimeweza kuiunganisha Tanzania na kuifanya kuwa taifa moja lenye lugha moja inayounganisha kwa mawasiliano na kumfanya mtu anachingwea kuelewana na mtu wa Ukerewe na kukaa pamoja bila tatizo. Hii ni lugha ya Kiswahili. Lugha hii adhimu ya Kiswahili ambayo kila uchwao inazidi kupenya hata vichwani mwa wageni na kuvuka mipaka ya Tanzania na kuingia katika mataifa mbalimbali ulimwenguni. Iliasisiwa na muasisi wa taifa hili hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo baada ya kuifanya kuwa lugha rasmi ya taifa hili zilianzishwa taasisi maalum za kusimamia ustawi wa lugha hii tamu ya Kiswahili. Taasisi hizo ni Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA na Baraza la Kiswahili Zanzibar BAKIZA. Katika kuhakikisha inasimamia majukumu yake na kuenzi juhudi za kuikuza lugha hii adhimu ya Kiswahili zilizofanywa na watu mbalimbali kwa nyakati tofauti, BAKITA ilianzisha siku maalum ya maadhimisho ya Kiswahili ambayo huadhimishwa kila mwezi wa kwanza kila mwaka. Mwaka 2021 maadhimisho haya ya siku mbili yaliyopewa jina la Masiki, maadhimisho ya siku ya Kiswahili na kauli mbiu ya bidhaisha Kiswahili kwa maendeleo endelevu, yalifanyika yalipo makao makuu ya nchi ya Tanzania jijini Dodoma katika ukumbi wa mikutano wa Hazina. Mgeni rasmi katika maadhimisho hayo alikuwa ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, akiongozwa na naibu waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo pamoja na viongozi mbalimbali wa mkoa wa Dodoma na taifa kwa ujumla.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa naomba nizungumzie kidogo maadhimisho haya. Maadhimisho ya Siku ya Kiswahili yana historia ndefu. Yalianzishwa kwa wazo uliotolewa tarehe 31 Julai 1992 katika kijiji cha Kwembe, mkoa wa Dar es Salaam, kwa aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM hayati Horace Kolimba. Siku hiyo ilifanyika hafla fupi ya kumpongeza mzee wetu Saadani Abdul Kandoro ambaye sasa ni marehemu kwa mchango wake aliotoa katika lugha ya Kiswahili. Kwenye hafla hiyo lilitolewa wazo kuwe na siku angalau moja kwa mwaka ya kuwakutanisha wapenzi na wadau mbalimbali wa lugha ya Kiswahili wafahamiane, wabadilishane mawazo na kujadiliana masuala mbalimbali yanayohusiana na maendeleo ya lugha ya Kiswahili. Kutokana na hilo ndio wazo hili likazaliwa. Na tangu wakati huo, Mheshimiwa mgeni rasmi, maadhimisho haya yamefanyika mara kadha. Maadhimisho haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, yamekuwa yakiratibiwa na Baraza la Kiswahili la Taifa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, ikiwa ni pamoja na taasisi na iliyokuwa taasisi ya uchunguzi wa Kiswahili TUKI, ambayo sasa ni taasisi ya taaluma za Kiswahili TATAKI ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini pia kumekuwa na ushiriki kwa miaka mbalimbali wa taasisi ya Kiswahili na lugha za kigeni Zanzibar, Chama cha Usanifu wa Kiswahili na Ushairi Tanzania UKUTA, Umoja wa Waandishi wa Vitabu Tanzania UWAVITA, Idara ya Kiswahili ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na vyama mbalimbali na wadau wa lugha ya Kiswahili nchini na kwingineko. Maadhimisho ya kwanza yalizinduliwa rasmi na aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi tarehe 7 Januari 1995 jijini Dar es Salaam. Maadhimisho ya pili yalifanyika mwaka 1997 huko Zanzibar. Mwaka 1998 maadhimisho kama haya yalifanyika jijini hapa hapa Dodoma. Lakini maadhimisho haya pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, yamefanyika katika miaka tofauti tofauti, mwaka 1999, mwaka 2000, 2001, 2003, 2005 na 2007, haya yote yakifanyika katika jiji la Dar es Salaam. Mwaka 2019 BAKITA kwa kushirikiana na MSTDC waliandaa maadhimisho haya katika jiji la Arusha. Ndugu mgeni rasmi, Baraza la Kiswahili la Taifa lilikuwa likiandaa maadhimisho haya huku bara, wakati ambapo Baraza la Kiswahili la Zanzibar BAKIZA Lilikuwa likiandaa maadhimisho haya kule visiwani. Hata hivyo, tunayo furaha kukufahamisha kwamba sasa tunaandaa maadhimisho haya kwa kushirikiana, na kwa hivyo maadhimisho ya mwaka huu wa 2022 21 yamefanyika kwa ushirikiano baina ya BAKITA na BAKIZA. Maadhimisho ya mwaka ujao, mwaka 2022, yatafanyika Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nimalize hotuba yangu kwa kukushukuru tena kwa mara nyingine kwa kukubali kuwa nasi katika siku hii ya leo. Naamini utakuwa nasi tena, Mungu akipenda, katika maadhimisho kama haya yatakayofanyika Zanzibar mwakani, na nitumie fursa hii kukaribisha sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Na baada ya hayo, niwakaribishe washiriki wote katika maadhimisho haya na kuwatakia kila laheri. Tujivunie lugha ya Kiswahili. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kitendo ambacho kinafuata hivi sasa ni kupata ile burudani miongoni mwao ya Kiswahili ambayo wana Kiswahili tunaithamini sana, na si nyingine isipokuwa ni kughani kwa utenzi.
Njoo uone Kiswahili kinavolipa. Na kwako Mama Samia, twajua umepania mama, Kiswahili kuinua kwa nia mbele kisonge.
Tunasi chetu Kiswahili katuruzuku jalali, yeye tukienzi kila hali duniani kienee.
Na pia kuna lahaja, si vyema tukazifuja, tuzitumie kwa haja, lugha ni mno ikuwe.
Nasi chetu Kiswahili kakiruzuku jalali, tukienzi kila hali duniani kienee.
Kiswahili tumieni wa bara na visiwani, tusige lugha ngeni, ukoloni tutambue. Ifanywe juhudi, iwepo mingi miradi ya Kiswahili cha jadi, nacho tukifuatilie.
Hili ni la umuhimu kwa nyote wataalamu, lugha kuita kalamu na lahaja tutambue.
Bakiza nayo BAKITA, hili walioliteta, tuseme bila kusita, jambo hili linogele.
Kwa muda wa siku mbili wakiti kila mahali kuja Kiswahili mali tukajumuika tele. Kiswahili kingurume, Dodoma leo kuchele.
Sasa twafika tamati, twawashukuruni nyote.
Hongera mwanangu, hongera, Kiswahili chetu kiongere.
Hongera BAKITA we, hongera, na nyie BAKIZA we muhongere.
Hongera BAKITA, hongera, na nyinyi BAKIZA we muhongere.
Mama uchungu, mama uchungu, oya e.
Nyama la mwanangu, nyama la mwanangu, tumbo la udeli nauma mno linauma mno linauma mno.
Oye
Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya vijana wetu hawa kutughania utenzi huu ambao kwa kweli umemaliza na shamra shamra nzuri sana, na nataka niseme tu kwamba sitaki niwe au tuwe wizi wa fadhila kwa kusahau waliofanikisha pia maadhimisho haya, Longham Publishers, Lakini pia bodi ya filamu Tasuba wamefanikisha pia, pamoja na wakala wa BAKITA pia nao wamefanikisha vizuri sana shughuli hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, kitendo ambacho kinafuata hivi sasa baada ya hayo yaliyopita ni kumkaribisha naibu waziri wa Wizara ya Habari, Sanaa na Michezo hapa Tanzania kuja kuzungumza kwake, na baadaye pia kitendo kinachofuata yeye akukaribisha wewe kwa ajili ya kutupa hotuba ambayo imetuandalia siku ya leo, na baadaye pia Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kuzungumza utusinulie pia vitabu hapo, taratibu utatangazwa. Karibu sana naibu waziri.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, awali ya yote ningependa nitumie fursa hii kwa niaba ya washiriki wote kukushukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa kukubali kuwa mgeni rasmi wa ufunguzi wa maadhimisho ya Siku ya Kiswahili ya mwaka 2020 2021. Tunajua wingi wa majukumu ulionayo, lakini ukaona ni vyema ukubali mwaliko wetu wa kuja kutufungulia maadhimisho haya. Sijui nitumie lugha gani itayowasilisha furaha na hamu kubwa tulionayo hivi leo sisi wapenzi na wakuzaji wa Kiswahili kuwa nawe hapa leo. Tunakushukuru sana. Ndugu mgeni rasmi, nimepewa fursa fupi ya kukukaribisha, lakini kwa ridhaa yako naomba niseme jambo moja tu la utangulizi kwamba lugha ya Kiswahili hivi sasa inaenea na kuenezwa haraka kama moto wa nyika kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia na utashi wa watu wa mataifa mbalimbali wa kutaka kujifunza Kiswahili. Leo Kiswahili si mali ya Tanzania tu. Kwani Kiswahili kimepiga hodi kwenye kuta za madarasa, maabara za utafiti wa kisasa kwenye vyuo vikuu mbalimbali duniani, katika vyombo mbalimbali vya habari duniani na hata kwa mtu mmoja mmoja katika mataifa mengi ulimwenguni. Kuenea na kukubalika huku kwa Kiswahili duniani kunadhihirisha msemo wa chanda chema huvikwa pete. Hivyo sisi wa Tanzania ambao chimbuko la Kiswahili ni hapa nchini kwetu, tuna wajibu mkubwa wa kukiendeleza zaidi Kiswahili kwa kuwasaidia wengine wanaokitafuta kwa kuwapatia rasilimali mbalimbali zitakazowawezesha kukielewa na kukitumia kwa usanifu na ufasaha zaidi. Kwa kutambua makuzi haya ya lugha ya Kiswahili duniani kote, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kushirikiana na Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA na Baraza la Kiswahili la Zanzibar BAKIZA pamoja na taasisi za ukuzaji wa Kiswahili, idara za Kiswahili za vyuo vikuu na wadau mbalimbali wa Kiswahili, tumeona ni vyema tuandae maadhimisho haya kwa lengo la kuwakutanisha pamoja wadau wote wa lugha hii ili tujadili na kuweka malengo na mikakati ya kukiendeleza zaidi Kiswahili chetu. Ndugu mgeni rasmi, kauli mbiu ya maadhimisho haya ni bidhaisha Kiswahili kwa maendeleo endelevu ya Tanzania. Tumeichagua kauli mbiu hii ili tujadili namna ya kuwapatia mbinu wa Tanzania za kufaidika na fursa za Kiswahili. Kiswahili kwa sasa ni bidhaa, hivyo tunawahamasisha Watanzania wenye maarifa mbalimbali yanayohusiana na lugha ya Kiswahili kuchangamkia fursa za Kiswahili zilizopo duniani kote. Fursa hizo ni kama vile za ukalimani, tafsiri, uhariri, uandishi na utangazaji wa habari na ufundishaji wa lugha ya Kiswahili kwa wageni. Ndugu mgeni rasmi, sisi wadau wa Kiswahili tunazipongeza kwa dhati jitihada za kukiendeleza Kiswahili zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na wewe ukiwa makamu wake.
Mwelekeo wenu wa kukiendeleza Kiswahili unatufanya sisi wadau kutembea kifua mbele. Toka mmeingia madarakani mmefanya mambo mengi sana kwetu wakuzaji wa Kiswahili, kubwa likiwa lile la kukiwezesha Kiswahili kuwa miongoni mwa lugha rasmi zinazotumika katika Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika kwa maana ya SADC mwaka 2019. Hongereni sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kabla ya hapo lugha zilizokuwa zinatumiwa zilikuwa ni Kifaransa, Kiingereza na Kireno. Sisi wadau wa Kiswahili tunaamini kuwa uamuzi huu wa kizalendo utawawezesha Watanzania wengi kupata fursa za kushiriki katika shughuli za ukalimani, tafsiri, uhariri, uandishi na uchapishaji wa vitabu pamoja na fursa za kufundisha Kiswahili kwa wageni. Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kushirikiana na Baraza la Kiswahili la Taifa limeandaa kanzidata ya wataalamu wa lugha ya Kiswahili kuanzia shahada ya kwanza hadi uzamivu. Kwa sasa kanzidata yetu ina jumla ya wataalamu wa Kiswahili 1308. Wizara yetu itawatumia wataalamu hao pale serikali itakapoipata mahitaji mbalimbali ya wataalamu wa Kiswahili kutoka nje ya nchi.
Hotuba ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan iliyokuwa ya ufunguzi rasmi wa maadhimisho haya ilielezea namna serikali ilivyojipanga kuhakikisha lugha adhimu ya Kiswahili inaendelea kushika kasi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hotuba ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan iliyokuwa ya ufunguzi rasmi wa maadhimisho haya ilielezea namna serikali ilivyojipanga kuhakikisha lugha adhimu ya Kiswahili inaendelea kushika kasi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Aidha, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika hotuba yake ya ufunguzi aligusia nia ya serikali kuzidi kutumia lugha ya Kiswahili katika mahakama zetu nchini kwa kutafsiri hukumu kwa lugha ya Kiswahili ili kila muhusika wa kesi aweze kuelewa kile kinachohukumiwa katika mahakama hizo.
Vyuo vikuu vyetu nchini kikiwemo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Dodoma na Chuo Kikuu Huria cha Tanzania vimeanzisha kama ilivyosemwa hapa shahada mbalimbali za awali, uzamili na uzamivu katika Kiswahili ili kukikuza na kukiendeleza Kiswahili chetu. Ingawa nchini Kenya wenyewe walitutangulia katika kuanzisha kufundisha somo la Kiswahili, lakini walitutangulia wakijua kwamba wanaingia au wamo ndani ya Afrika Mashariki na kwamba ndani ya Afrika Mashariki matumizi ya lugha ya Kiswahili yatakuwa ni lazima, na wakijua kwamba kuna giant wa Kiswahili au bingwa wa Kiswahili Tanzania ambaye wanatakiwa kufanya nao majadiliano ya kitaalamu, lakini majadiliano nao mengine. Kutokana na maendeleo hayo pamoja na kukua kwa msamiati wa Kiswahili, lugha yetu inatumika sio tu katika elimu ya Tanzania bali pia nchi mbalimbali duniani. Watafiti mbalimbali wakina Mhochi na Wairuri wanasema kwamba Kiswahili kimeendelea sana kiasi cha kuwa lugha maarufu duniani ya Kiafrika inayofundishwa katika vyuo vikuu huko Marekani, Ulaya, Asia na Afrika. Kiswahili pia kinafundishwa kama somo katika vyuo vikuu vya kifahari kama vile Harvard. Kiswahili kiko Harvard jamani. Yale University, Stanford, Princeton, Pennsylvania pamoja na vyuo vinginevyo. Pia kinafundishwa Canada, Ujerumani, Poland, Mexico, Russia, Japan, India na nchi nyingi nyingine. Taasisi ya SOAS ya Chuo Kikuu cha London imekuwa ikifundisha Kiswahili, yenyewe ilianza muda mrefu sana toka mwaka 1930. Vile vile lugha ya Kiswahili ni lugha inayozungumzwa na Waafrika walio wengi katika nchi za Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi, Uganda, Zambia, Sudani Kusini na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kote huko Kiswahili kinazungumzwa. Kinaweza kikapishana lafdhi, lakini mkikaa pamoja mnaweza mkafahamiana vizuri. Kwa msingi huo, mataifa ya Ulaya yameona kuwa kufundisha wananchi wao Kiswahili kutawezesha kufanya mawasiliano na jamii zinazozungumza lugha ya Kiswahili ambayo ni pana kabisa. Itakumbukwa kwamba mataifa ya kibepari yana ari kubwa ya kuwekeza katika sekta mbalimbali hapa nchini, lakini kwa Afrika kwa ujumla. Sasa uwekezaji huo unahitaji kufanya tafiti mbalimbali, na ili tafiti zao zitimie kikamilifu lazima watumie lugha inayotumika kwenye maeneo hayo. Sasa kwa kuwa Kiswahili kina nafasi muhimu sana katika biashara na ni rahisi kueleweka, inakadiriwa kwamba zaidi ya watu milioni 100 hadi 150 ulimwenguni wanatumia lugha ya Kiswahili kwa mawasiliano. Maendeleo ya lugha ya Kiswahili yanaonekana pia katika tasnia ya habari, ambapo lugha ya Kiswahili inatumika katika kutolea habari katika vyombo mbalimbali vya habari vya nchini hapa kwetu, lakini vile vile nchi za nje. Nimepitia maandiko ya Mhochi na Wairuri, anasema kwamba vyombo vya habari vimechangia sana katika kukua na kuenea kwa lugha ya Kiswahili. Inasadikika kwamba Kiswahili ni lugha pekee ya Kiafrika inayotumika kwa kiasi kikubwa katika utangazaji wa redio ulimwenguni. Lugha ya Kiswahili inasikika katika matangazo ya redio kubwa duniani kama vile Sauti ya Amerika, BBC ya Uingereza, Deutsche Welle ya Ujerumani, na inasikika pia katika redio za India, Japan, China pamoja na nchi nyingine za Kiafrika. Kwa hiyo matumizi ya lugha ya Kiswahili yamevuka mipaka na kutumika si tu katika fasihi ya Kiswahili bali pia katika fani za usanii na utamaduni ulimwenguni. Kama ilivyosema awali, nimepitia sana maandiko ya watafiti, na hapa nataka nizungumze utafiti wa mtafiti Ali BC. Yeye anasema lugha ya Kiswahili inaonekana kutumika katika nyimbo na tamthilia, filamu za kimataifa katika television. Kwa mfano, katika wimbo uitwao Liberian Girl wa Michael Jackson una maneno ya Kiswahili kama nakupenda pia, nakutaka pia, mpenzi we, yanasikika humo. Wimbo wa Jambo Nipe Senti Moja, nadhani mnaufahamu, jambo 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 nipe senti huo. Ehe. Na wenyewe una vionjo hivyo vya Kiswahili. Maneno katika filamu ya Lion King ina matumizi ya misamiati mingi ya Kiswahili. Maneno yaliyotumika humo kama simba, rafiki, ambayo ni majina ya wahusika ndani ya filamu hiyo. Pamoja na hayo, maneno hakuna matata yametumika katika filamu hiyo pia. Lakini niseme kwamba matumizi ya maneno tajwa katika nyimbo na filamu za kimataifa ni dalili tosha za kuonesha kwamba lugha ya Kiswahili inakubalika kimataifa. Lakini pia nigusie kwa upande wa filamu. Sasa hivi Tanzania filamu nyingi tunazotizama zina tafsiri ya Kiswahili. Tafsiri ile inafanywa na watoto wetu wa Kitanzania. Sasa kazi ile kwanza, Kiswahili kimekuwa bidhaa China, India na kwengineko, Korea nadhani wote tunatizama nani zao na zina tafsiri ya Kiswahili. Kwa hiyo kwanza ni bidhaa imekwenda huko nje, lakini pili, tafsiri zile zinatufanya nasi kusoma tamaduni za wengine kupitia filamu na michezo yao. Kwa hiyo Kiswahili jamani ni bidhaa, lakini pia ni bidhaa inayotuuza Tanzania, ni bidhaa inayoweza kutumika kiuchumi, ni bidhaa ambayo inaweza ikajenga jina la Tanzania likakaa vizuri zaidi. Na kama nilivyosema kwamba kupitia uhusiano wa kikanda, Mheshimiwa John Pombe Magufuli amefanikiwa kukisukuma Kiswahili kutumika katika maeneo ya mashariki mwa Afrika, lakini pia kusini mwa Afrika. Kama mnavyofahamu kwamba Rwanda wameweza kukijumuisha Kiswahili kwenye mitaala yao ya elimu, na sasa Afrika Kusini nao wanachangamkia fursa hiyo baada ya SADC kukifanya Kiswahili kuwa moja ya lugha rasmi za jumuiya hiyo. Kumekuwa na jitihada za kila nchi huko nyuma na mpaka sasa, kila nchi iliyopo katika jumuiya kuwa na chombo chake cha kusimamia lugha ya Kiswahili. Kwa mfano, Tanzania tuna vyombo viwili, BAKITA na BAKIZA, ambavyo vinafanya kazi mbalimbali kusimamia waandishi, kusimamia machapisho na mengine katika kukuza lugha ya Kiswahili. Lakini Kenya wana chama chao kinaitwa CHAKITA, ambacho kazi zake zinashabihiana na hizi zinazofanywa na BAKITA na BAKIZA. Sasa tumekuwa na chombo cha Afrika Mashariki, Kamisheni ya Kiswahili ya Afrika Mashariki, ambayo kazi yake sasa ni kuratibu kazi za vyombo vyote hivi, kuunganisha pamoja, na tunapotoka kimataifa tunatoka kama Afrika Mashariki. Hilo ni fanikio jengine kubwa. Zamani hapa shirika la NSSF wana kongamano ni Kiingereza mwanzo mwisho. Waajiri wa Tanzania wana kongamano Kiingereza mwanzo mwisho. Na sisi tunaoitwa unajikunja kabisa, unatafuta vabu na frezi za kuandika ukaseme Kiingereza kisikike. Na unapokosea kidogo ni kicheko holi zima. Hawajui kwamba ile ni lugha ya kigeni. Sasa mapinduzi tuliyoyafanya kutumia lugha yetu kwenye mikutano yote inayofanyika hapa nchini, lakini pia kuvuka na Kiswahili chetu tunapokwenda kwenye mikutano ya kikanda, lakini mikutano ya kimataifa. Ndugu zangu washiriki wote, mmesikia hapa tumedokezwa kwamba katika nishani za juu za heshima ya Shaaban Robert zitakazotoka leo hapa, kuna nishani moja ambayo atatunukiwa Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli. Nami niungane na mabaraza haya ya Kiswahili katika hili na nisisitize kwamba ni kweli Mheshimiwa Rais wetu anapaswa kupewa nishani na kupewa moyo zaidi katika azma yake ya kuona Kiswahili kinazidi kutumika na kupewa heshima yake hapa nchini na nje ya mipaka yetu. Pamoja na maendeleo niliyoeleza awali, zipo changamoto kadhaa ambazo zinaikabili lugha yetu ya Kiswahili, ambapo bila shaka zinadumaza kasi ya maendeleo ya lugha hii. Miongoni mwa changamoto hizo ni kwamba pamoja na Tanzania na Kenya kuwa na wanafunzi wengi wa Kiswahili, lakini bado tuna uhaba wa vitabu vya kufundishia wageni, lakini pia vitabu vya kiada na vitabu vya ziada. Lakini nimeambiwa kwamba leo hapa nitafungua au nitazindua vitabu. Nilidokezwa kwa mbali kwamba katika vitabu nitakavyozindua ni mwongozo wa kufundisha Kiswahili kwa wageni. Kwa hiyo kama hilo lipo, nawapongeza sana BAKITA na BAKIZA kwa kazi nzuri mlioifanya. Na nimepata faraja kusikia kwamba sasa changamoto hii ya kutokuwa na mfumo maalum wa kufundisha wageni inakwenda kupata ufumbuzi wake. Hongereni sana BAKITA na BAKIZA kwa mwongozo huo. Changamoto nyingine ni upungufu wa wataalamu wa kufundisha lugha ya Kiswahili kwa wageni. Ingawa leo naibu waziri hapa kwa niaba ya waziri amesema wana kanzidata na ina wataalamu kadhaa. Lakini ukweli ni kwamba ukichukua ulimwengu mzima bado tuna upungufu wa wataalamu wa Kiswahili wa kusomesha Kiswahili kwa wageni. Inasemekana hali ilivyo sasa ni kwamba wataalamu wa lugha ya Kiswahili kwa wageni ni wachache sana. Kwa mujibu wa watafiti, katika nchi zinazoendelea kama vile Marekani, Kiswahili kwa wageni kinafundishwa na watu ambao kimsingi hawana taaluma ya kufundisha Kiswahili kwa wageni.
Ni Waswahili wanaoingia ndani ya nchi wanasema Kiswahili, wametoka Kenya, wametoka Tanzania, Kiswahili kizuri, na hao ndio huonekana mabingwa wa Kiswahili bila kuwa na ile, bila kubobea katika nadharia za ufundishaji wa lugha hiyo, na hivyo kushindwa kutambua mapungufu. Lakini nne, taasisi zetu za kuendeleza Kiswahili kama BAKITA na BAKIZA nazo sasa zikumbukwe kwa kupatiwa wataalamu na rasilimali fedha za kutosha ili kutekeleza jukumu hili la kimkakati na kukiendeleza Kiswahili. Hapa pia tusisahau kuimarisha kitengo cha uchapaji na uchapishaji cha TUKI pamoja na makampuni mengine ya uchapishaji ambayo yamekuwa yakichapisha na kusambaza kazi mbalimbali za Kiswahili. Ni muhimu kufanya kazi kwa karibu na hawa wachapishaji wote kuhakikisha kwamba machapisho ya Kiswahili yanafikia watu wengi ndani na nje ya nchi yetu. La tano ni kwamba, na hili nimeona ni vyema nikaliongea hapa, kwamba sote tunafahamu kwamba nchi yetu au Afrika sasa inaingia kwenye mapinduzi ya viwanda. Mapinduzi ya nne ya viwanda yameangukia Afrika na nchi yetu iko humo humo. Na mapinduzi haya ya viwanda yanaendeshwa kidijitali. Sasa swali ni je, tumejipanga vipi kuhakikisha Kiswahili kinapata fursa katika uchumi wa digitali, tukianzia kwenye makibodi ya Kiswahili. Tunanunua makompyuta, ukinunua Arabuni unakuta keyboard na herufi za Kiarabu, ukinunua China unakuta keyboard na herufi za Kichina, ukinunua India unakuta Kikurdu sijui kinini kiko hapo. Je, sisi Waswahili japo herufi zetu ni hizo hizo A, B, C, D, lakini kwenye zile amri za kuchezesha na kompyuta tunakwenda nazo vipi? Lakini baada ya kufanya hivi tujiulize jengine. Je, watu wetu wanazijua zile amri za Kiswahili kwenye simu na kwenye makompyuta? Kwa sababu tusiseme uongo hapa. Mimi mwenyewe nikifungua Facebook nakuta amri za Kiswahili, pakua, sijui ifanyaje ile nyingine, na babaika, sijui nifanyeje. Maneno mengine ya kisayansi ile siyaelewi. Kwa hiyo nabadilisha lugha, naweka Kiingereza, ambapo nakwenda haraka haraka nafanya kazi zangu namaliza. Sasa tumejipangaje kuwafundisha watu wetu misamiati hiyo ya kisasa ya kiteknolojia? Nakumbuka niliwahi kuona dictionary nadhani mwaka jana mwaka juzi yenye maneno hayo ya kitehama sasa hivi. Lakini ukweli niwaambie, hata mimi mwenyewe maneno mengine kwa sasa hili neno gani? Sasa hii ndio maana yake nini? Kwa hiyo unapata urahisi zaidi kwenda kwenye Kiingereza kuliko kutumia Kiswahili. Kwa hiyo mabingwa na wataalamu wetu wa Kiswahili, jielekezeni huko, tufundisheni hayo maneno maana yake nini, tufanye. Tena msitufundishe tu kwa kusema hivi, mtufundishe kwa kuonesha kabisa. Ukiambiwa pakua maana yake hivi, sawa sawa, download hivi. Ni rahisi sasa hivi kumsikia mtu wa kijijini kabisa, pengine mama kama mimi, anamuuliza mwanawe, vipi, umedownload? Si umefanyaje? Inakuwa rahisi yeye zaidi hiyo kuliko maneno yetu ya Kiswahili. Kwa sababu kijijini ukimuuliza mtoto, simu yako kwanza, umepakua ile nini? Sasa kupakua, yeye anajua kupakua chakula, si ndio? Sasa hapo tusimame vizuri basi, tufundishane ili wote twende pamoja. Lakini kama nilivyosema awali, ni fahari kuona kwamba kongamano kama hili sote Waswahili, pengine kuna wazungu wawili waliotoa pesa zao, wote tunasemeshwa Kiingereza. Na kwa maana hiyo hata michango inakuwa michache. Mtu anaogopa kujikanyaga kanyaga na kuuma ulimi. Kwa hiyo kongamano linaisha, hakuna cha maana kilichopatikana. Ni ule ule utaalamu waliokuja nao wale walokuja na mnaojua nyie mliotengeneza, lakini mliowaita wanashindwa kutoa mawazo yao kwa sababu ya lugha. Sasa ni vizuri kwamba tumebadilisha, sasa mambo yote ni Kiswahili ili Watanzania wapate kujieleza.
Serikali tusikie changamoto, tusikie wanasema nini ili tuweze kufanya kazi zetu vizuri. Somo la Kiswahili kama nilivyosema sasa hivi linafundishwa vizuri, na niseme kwamba nimepata faraja na nimefurahi kusikia kwamba wahitimu wa mwaka huu 2020 wamefanya vizuri sana kwenye somo la Kiswahili. Na hawa ndio watakao kwenda kukikuza na kukiendeleza Kiswahili katika maeneo tofauti tofauti haya niliyoyasema. Wataingia kwenye teknolojia, wataingia kwenye sijui engineering, wataingia sijui kwenye madude gani, wataingia kwenye fani mbalimbali na wakakitumia Kiswahili huko. Kwa hiyo pongezi maalumu kwa Wizara ya Elimu, walimu na wanafunzi waliofanya vizuri katika mtihani. Ndugu zangu washiriki, pamoja na juhudi na jitihada zote ambazo serikali ya lakini pia kupanua au kupanuliwa kwa wigo wa misamiati na istilahi za lugha ya Kiswahili kupitia Kongo la Kiswahili lililoandaliwa kuwa na maneno milioni 50, ambapo tayari lina maneno milioni 1,500,000 katika milioni 50. Na hapa ndipo niliposema na maneno kidogo. Kwanza nianze na neno lenyewe kubidhaisha. Mimi niliposimama hapa na miaka 60 na sijawahi kusikia neno kubidhaisha. Kama ndo tunatohoa, tutakuja kutohoa kila kitu tukitia sha ndio limekuwa neno. Maana sasa hivi tunasikia watoto wetu wanataka kustopisha, na si watoto wetu, watu wazima. Maofisa hawa unataka ripoti, wanakuandikia ripoti katikati na kustopisha. Kastopishwa kazi, sijui kafanywaje kazi. Maneno ya aina hii jamani, mabaraza yatizameni vizuri. Bidhaisha, hebu litizameni vizuri. Tunaweza kusema kukifanya Kiswahili kuwa bidhaa ulimwenguni. Bidhaisha. Labda ndio kutohoa, lakini kuna neno sasa. Sijui umefanya nini, umefanya kufanya hivyo kwio. Na unalikuta kwenye maandishi. Sijui kitu gani kitu gani, watu wa filamu hao, na mnajua filamu ndio zinasambaza maneno, si ndio? Sijui watu wanaoandika vichekesho nini, sijui nini nini kwio, sijui nini nini kwio. Si wa zamani tunajua kwio mlio wa kuku. Leo kwio ndio inatumika kwenye Kiswahili. Kwa hiyo hapo mnapoongeza misamiati na kurasimisha, chagueni. Kuna neno janjaruka. Kajanjaruka? Janjaruka ni nini? Amekuwa mjanja. Kajanjaruka. Maneno ya aina hii na mengi na mengi na mengi na mengi. Watafiti mkipita mitaani huko mtayakuta mengi. Sasa mi naomba tu, tunadaiwa misamiati mingi ifike milioni 50, lakini sio wakina kwio na wengine wengine. Tuangalieni misamiati gani itaweka heshima ya lugha yetu. Sasa ndugu zangu, baada ya kusema hayo, sijui kama ilikuwa machache au mengi, lakini sasa naomba nitamke rasmi kwamba maadhimisho ya Siku ya Kiswahili kwa mwaka 2021 yamefunguliwa rasmi, na sasa niko tayari pia kuzindua vitabu vilivyoandaliwa. Asanteni sana. Mungu kibariki Kiswahili, Mungu aibariki nchi yetu.
Kiswahili oye! Mama Samia safi! Haya, kwa kweli hotuba ilikuwa ni hotuba nzuri yenye kuvutia.
Sawa, wangekaa wengine huku da. Mimi kaeni hapa.
Asante sana
Huyu brother akae basi hapo naye mwenye nguo nyeusi.
Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuzindulia vitabu vyetu hivi. Asante.
Maadhimisho haya yalihitimishwa siku ya pili na makamu wa pili wa rais wa Baraza la Mapinduzi la Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdalla.
Tuna imani na makamu.
Oya, oya, oya.
Imani na makamu.
Oya, oya, oya.
Makamu kweli.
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 Kweli, kweli, kweli makamu.
Makamu kweli.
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 Kweli, kweli, kweli makamu.
Tuna imani na Kiswahili.
Oya, oya, oya.
Tuna imani na Kiswahili.
Oya, oya, oya.
Kiswahili kweli.
Kweli, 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 kweli Kiswahili, Kiswahili kweli. Kweli, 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 kweli Kiswahili.
TBC, tupige kofi jamani. Shirika la Utangazaji Tanzania.
Redio ya pili ni ZBC Radio kutoka Zanzibar.
Shirika la Utangazaji Zanzibar ZBC. Mheshimiwa mgeni rasmi, huyo aliyepokea huyo ndio wale ambao wanaandaa zile programu za Shirika la Utangazaji Zanzibar ZBC katika kitengo cha uzalishaji. Lakini nimeambiwa hapa asubuhi, Mheshimiwa mgeni rasmi, nisiseme uzalishaji kwa sababu ni kitendo cha kumfanya mtu azae. Sasa anayeandaa vipindi.
Redio nyingine ni ya dini, Wapo FM. Tuzo nyingine kwa redio ni zile redio ambazo zimesaidia katika ukuzaji wa msamiati wa Kiswahili. Redio ya kwanza ni Clouds FM. Redio ya pili ni Kiss FM. Redio ya tatu ni Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa UN. Kigezo kingine ambacho kinatoa tuzo ni kwa redio bora ambayo inaendesha mijadala motomoto inayohusu Kiswahili, na redio ambayo imepata tuzo hiyo ni BBC Swahili.
Redio nyingine ni katika kipengele cha ukuzaji wa Kiswahili kwa ujumla, na redio hiyo ni Radio One.
Piga kelele kwa kaka yake, piga kelele kwa
Kwa upande wa television, bora katika kipengele cha matumizi sanifu na fasaha na ulindaji wa maadili ya Mtanzania, TBC 1. Television bora katika kipengele cha matumizi sanifu na fasaha ya Kiswahili na televisheni ambazo zinaendesha pia mijadala ya Kiswahili ni ZBC Zanzibar. Kuna shida gani pale?
Jinsi ilivyokubwa inabidi ibebwe na watu wengi, kwa hiyo ndio maana nzito.
Televisheni nyingine ni ITV. Televisheni nyingine ni Channel 10. Kwa upande wa magazeti, gazeti bora linalotumia Kiswahili kwa usanifu na ufasaha ni Habari Leo. Gazeti lingine ni Zanzibar Leo. Gazeti lingine ni Mwananchi.
wananchi oye!
Tumemaliza kwa upande wa vyombo vya habari, Mheshimiwa. Na sasa tuzo zinazofuata ni kwa ajili ya wanafunzi bora na wale waliotudhamini katika kufanikisha maadhimisho haya. Tunamwomba Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mwanafunzi bora wa somo la Kiswahili kidato cha pili kwa mwaka 2019 kwa Tanzania bara ni Timothy Mujuni Tibazimula ambaye anatoka shule ya sekondari ya Marian Boys Pwani. Twenda kapokee sasa. Tuzo hiyo itapokelewa na Arnold Msofe kwa niaba yake.
Kutoka Zanzibar kwa kidato cha pili ni Ryan Diwan Mohamed.
Wanawake oye! Kina mama safi!
Mwanafunzi bora wa somo la Kiswahili kwa kidato cha nne ni Peter Apolinari Muhindi ambaye anatoka shule ya sekondari Lulenge, Kagera. Cheti chake kitapokelewa na Arnold Msofe kwa niaba yake. Orodha ya wadhamini. Mwanafunzi bora wa somo la Kiswahili kwa kidato cha sita ambaye kwa sasa yuko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni Ignas Boniface Rudonya kutoka shule ya sekondari Kasulu, Kigoma. Naanza na hawa. Subiri kwanza. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, kuna taasisi ambazo Mheshimiwa, kuna taasisi ambazo zimekuwa mstari wa mbele na zimeonyesha uzalendo katika kusanifisha istilahi zake kwa kutumia Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA na BAKIZA. Tunaomba tuwape hati za utambuzi na kuwakabidhi rasmi istilahi hizo ikiwemo Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Alafu pia tunalo Baraza la Usimamizi na Uhifadhi wa Mazingira NEMC. Naomba wadhamini hao. Mheshimiwa Waziri, pia kuna mashirika mbalimbali ambayo yametusaidia katika kufanikisha maadhimisho haya na niwatambue wachache ambao watawakilisha wenzao. Mfuko wa Hifadhi ya Jamii kwa Watumishi wa Umma PSSF. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TICRA. TCRA. Shirika la Nyumba la Taifa NHC. Shirika la Nyumba la Taifa. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Shirika la Utangazaji Tanzania ambao kwa hakika wamepeleka maadhimisho haya mubashara. Mamlaka ya Udhibiti wa Usafirishaji wa Ardhini LATRA.
Mamlaka ya Maji Safi na Maji Taka Dar es Salaam, DAWASA. Longhorn Publishers. Zile kamusi ziko. Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam, DUCE. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wametoa kamusi, na tuombe radhi kwamba kamusi hizo tutazigawa baadaye, lakini wametoa kamusi tatu kwa ajili ya watunukiwa wa tuzo wote. Kwa hiyo tutawakabidhi baadaye. Tunashukuru sana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Hongera zako, asante sana. Tumepata vyeti ya Kiswahili, tumepata tuzo ya Kiswahili, tupo Dodoma ya Kiswahili, tumepata makamu wa pili. Asante sana. Kwa kweli tungeyapata wapi haya kama si Kiswahili?
Rasmi, jukumu langu ni kutoa usuli kidogo unaohusiana na nishani ya juu ya Shaaban Robert ambayo itawasilishwa leo kwa mtunukiwa ambaye ni Mheshimiwa Dr.
Kiswahili.
John Pombe Magufuli katika maadhimisho haya ya Siku ya Kiswahili mwaka 2021. Nishani ya juu ya Shaaban Robert iliasisiwa tangu yalipoanzishwa maadhimisho haya mnamo mwaka 1995, na nishani hiyo ilipewa jina la Shaaban Robert kutokana na mchango wake mkubwa katika makuzi na maendeleo ya lugha ya Kiswahili nchini na kwingineko. Nishani hii kwa kawaida hutolewa kwa mtu ambaye ametoa mchango mkubwa sana katika uendelezaji wa lugha ya Kiswahili. Mtunukiwa huchaguliwa kwa umakini mkubwa kwa kuzingatia vigezo maalum vilivyowekwa, na miongoni mwa vigezo hivyo, ndugu mgeni rasmi, ningeomba nivitaje. Kigezo cha kwanza ni iwapo mhusika ameandika vitabu mbalimbali vya Kiswahili, lakini vile vile inaangaliwa mchango wa mhusika katika kukiendeleza Kiswahili kitaifa na kimataifa, lakini pia huangaliwa mchango wake katika uchapishaji wa vitabu vingi vya lugha ya Kiswahili. Huangaliwa pia mchango wake katika mabadiliko chanya katika maendeleo ya lugha ya Kiswahili, lakini vile vile huangaliwa mchango wake katika uongozi bora katika masuala mbalimbali yanayohusiana na lugha ya Kiswahili. Kwa kuzingatia vigezo hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA, Baraza la Kiswahili Zanzibar BAKIZA, idara za Kiswahili za vyuo vikuu mbalimbali vilivyoshiriki hapa leo, vyama vya Kiswahili pamoja na mashirikisho yamemteua Rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, awe mtunukiwa wa nishani hii ya juu kabisa ya Shaaban Robert katika maadhimisho haya. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa mgeni rasmi, ningependa kusoma sifa ambazo zimemfanya rais wetu aweze kupewa heshima hiyo kubwa na Waswahili. La kwanza ni kutokana na ragba yake kubwa ya Kiswahili. Na kutokana na ragba hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeona katika serikali ya awamu ya tano utashi wa kisiasa katika kuendeleza lugha ya Kiswahili umekuwa juu sana, labda kuliko awamu zingine zilizotangulia. Na kutokana na hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, yako masuala mengi ambayo yamefanywa katika ngazi ya serikali katika maendeleo ya lugha ya Kiswahili. Mahususi kabisa miongoni mwa masuala hayo ni pamoja na marekebisho ya sheria ya Baraza la Kiswahili la Taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kumekuwa na malalamiko ya muda mrefu wa sheria hiyo kuwa ni ya muda mrefu ya tangu mwaka 1967, lakini katika awamu hii mabadiliko ya sheria hiyo yameweza kufanyika ili kuwezesha baraza hilo sasa kuweza kufanya kazi kwa namna iliyo bora zaidi na yenye ufanisi. Lakini mbali na hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni katika uongozi wa awamu ya tano tumeweza pia kwa mara ya kwanza katika historia ya lugha ya Kiswahili kupata kanuni za uendeshaji wa Baraza la Kiswahili la Taifa ambazo zilitolewa mwaka 2019. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kama unavyofahamu, pale anapotokea rais anatia shime katika maendeleo ya lugha ya Kiswahili, viongozi wengine nao hufuata nyayo. Kwa hivyo kwa ujumla wake serikali nzima imekuwa na mchango mkubwa sana katika maendeleo ya lugha ya Kiswahili kutokana na juhudi kubwa iliyofanywa na Mheshimiwa Rais. Vile vile mnamo Agosti 2019 katika mkutano wa SADC uliofanyika jijini Dar es Salaam, ambapo Mheshimiwa Rais alikabidhiwa rasmi wenyekiti wa SADC, miongoni mwa mambo ya msingi kabisa aliyoyafanya ni kuhakikisha kuwa Kiswahili kinakuwa miongoni mwa lugha rasmi zinazotumika na jumuiya hiyo ya maendeleo kusini mwa Afrika, sambamba na lugha nyingine za Kifaransa, Kiingereza na Kireno. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama unavyojua, Rais wetu amekuwa akitumia sana lugha ya Kiswahili katika mikutano mbalimbali anayohudhuria, hata ile inayohusisha wageni kutoka nje ya nchi ambao si wazungumzaji wa lugha ya Kiswahili. Na kutokana na hilo imechagiza maendeleo makubwa katika fani ya ukalimani na tafsiri ili ujumbe huo uweze kufika kwa wahusika. Ningependa kwa namna ya kipekee sana nitumie fursa hii kwa niaba ya wadau mbalimbali wa lugha ya Kiswahili kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kutunukiwa tuzo hii ya heshima kabisa, nishani ya Shaaban Robert, ambayo ni tuzo ya juu kabisa inayotolewa na wadau wa Kiswahili, na kumtakia kila laheri katika utekelezaji wa majukumu yake. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa nikukaribishe ili uweze kukabidhi nishani hii ambayo itapokelewa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Abdallah Ulega, ambaye wadau wa Kiswahili wanaomba iwasilishe kwa Mheshimiwa Rais. Karibu sana Mheshimiwa mgeni rasmi.
Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdalla, ninaomba uanze na zile tuzo mbili kabla ya kufikia ile tuzo ya juu ambayo ni nishani ya juu ya Shaaban Robert. Na tuzo hizo mbili, moja ni tuzo ya mwandishi bora wa vitabu vya isimu ambaye anasaidia katika kukuza taaluma ya Kiswahili vyuo vikuu na vitabu vyake vinasomwa na wanataaluma wengi. Aliyeipata tuzo hiyo ni David Masamba ambaye tuzo yake itapokelewa na Daktari Hamadi Hamisi Juma. Tuzo nyingine inatolewa kwa chuo kikuu ambacho kimetahini kwa muda mrefu katika ufundishaji huo, utafiti, uchapishaji na urasimishaji wa Kiswahili katika mikutano ya baraza la chuo na kamati zake. Chuo kikuu hicho ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambacho pia kile cheti chake cha udhamini tutaunganisha.
Tuzo ya mwisho sasa ni ya nishani ya juu ya Shaaban Robert.
Neno hili lililofanyika leo hapa ni neno kubwa sana, na mimi binafsi yangu nimepata heshima kubwa katika historia ya maisha yangu. Nasema alhamdulillah. Lakini pia vile vile Mheshimiwa Makamu wa Rais, wamefanya jambo kubwa leo BAKITA na BAKIZA hapa. Wamewapa tuzo na vyombo vyetu binafsi, tena vimepewa tuzo ya hali ya juu. Kwa hivyo ni pongezi kwenu, maana tungepeana sisi wenyewe kwa wenyewe wangesema wamepeana wenyewe kwa wenyewe. Sasa nisimalize uhondo wa hotuba yako kubwa na nzuri ambayo umeikusudia kuzungumza na halaiki hii. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, kwa unyenyekevu mkubwa ninaomba sasa nichukue fursa hii kukaribisha uweze kuzungumza na Waswahili hawa waliojazana katika ukumbi huu wa Hazina leo. Karibu sana kakaangu, karibu Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Napenda kuwashukuru kwa dhati waandaaji wa maadhimisho haya ya Kiswahili ya siku mbili kwa heshima kubwa mlionitunukia kuwa mgeni rasmi katika ufungaji wa shughuli hii muhimu sana Tanzania. Pongezi zangu za dhati kwenu waandaaji na washiriki wote wa maadhimisho haya kwa kufanikisha na kwa kiwango kikubwa ya mafanikio ya maandalizi yenu. Hongereni sana. Napenda pia kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli kwa kutunukiwa nishani ya juu ya Shaaban Robert kutokana na mchango wake mkubwa katika kukiendeleza Kiswahili tangu alipoingia madarakani 2015. Magufuli oye! Ndugu washiriki, maadhimisho haya ya siku ya Kiswahili safari hii yamebeba kauli mbiu isemavyo, bidhaisha Kiswahili kwa maendeleo endelevu ya Tanzania. Kauli mbiu hii imekuja kutokana na ukweli usiopingika kuwa Kiswahili hivi sasa ni bidhaa inayouzika sokoni na tayari inatumika kwa maendeleo ya taifa na ya mtu mmoja mmoja. Hivi sasa Kiswahili ni moja ya lugha za jumuiya za maendeleo kusini mwa Afrika SADC. Hadhi hii iliyofikiwa na lugha yetu imefungua milango kwa wataalamu wa Kiswahili kufaidika kutokana na fursa wanazozipata katika maeneo ya ukalimani, tafsiri, uandishi wa vitabu, uhariri, utangazaji na ufundishaji wa Kiswahili kwa wageni. Kwa kuzingatia hayo, Watanzania hatuna budi kuongeza bidii na mikakati ili bidhaa hii ya Kiswahili iendelee kuwa kimbilio la kila mnunuzi hapa barani Afrika na nchi za nje pia. Ndugu washiriki, jambo jingine ambalo nahisi tunaweza kulifanya kama taifa lenye azma ya kukuza bidhaa yetu ya Kiswahili ni kuishirikisha sekta binafsi, kwa maana ya kuwashawishi Watanzania wenye uwezo kufungua vituo vya kufundishia Kiswahili na utamaduni katika nchi zenye afisi zetu za kibalozi. Kwa kuanzia, tunaweza kufungua vituo hivyo katika nchi za SADC. Serikali zinaahidi kushirikiana na Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA na Baraza la Kiswahili la Zanzibar BAKIZA, taasisi za Kiswahili, idara za Kiswahili za vyuo vikuu na wadau wote wa Kiswahili katika kuhakikisha kwamba Watanzania wote wenye weledi wa Kiswahili wanafaidika na Kiswahili. Ndugu washiriki, napenda nisiwachoshe kwa hotuba ndefu. Kwa hiyo narudia kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kupewa nishani ya juu ya Shaaban Robert. Ni jambo la heshima sana kwetu na tungependa sana sote tuendelee kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kazi kubwa ambayo anaifanya ya ujenzi wa taifa letu. Vile vile niwapongeze taasisi na watu mbalimbali waliopewa tunzo na kutambuliwa kwa mchango wao katika kukiendeleza Kiswahili. Kupewa kwao nishani, tunzo na kutambuliwa ni kichocheo kwetu kufanya kama walivyofanya wao na hata kuwazidi zaidi. Naomba niwahakikishie serikali zote mbili zitaendelea kushirikiana na taasisi zote kuhakikisha lugha ya Kiswahili inaendelea tena kwa kasi kubwa sana. Lugha ya Kiswahili ni lugha muhimu na inapaswa kuenziwa sana. Kwa hayo machache, naomba kwa heshima kubwa sasa nitamke rasmi kwamba maadhimisho haya ya siku ya Kiswahili ya mwaka 2021 sasa yamefungwa rasmi. Shime tukiuze, tuimarishe, kuiendeleze na kujivunia lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar umekuja Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdalla kwa hotuba yako nzuri ambayo imejaa hekima na busara.
Pamoja na hotuba nzuri tulizosikia katika maadhimisho haya, lakini je, BAKITA wao wana mikakati ipi sasa katika kuhakikisha lugha hii ya Kiswahili inaendelea kukua na ikiwezekana iwe lugha rasmi ya kufundishia?
Katika kazi nyingi ambazo mara nyingi zinakuja kwetu hapa za tafsiri ni pamoja na watu kutafsiri hukumu au wakati mwingine sheria fulani ambazo watu wanashindwa kuzielewa, tunakuja kufanya tafsiri hapa BAKITA. Kwa hiyo tuliposikia kwamba waziri ameamua kitendo hicho kikiwe kwamba watu hizo sheria zitafsiriwe na kuwa katika Kiswahili, sisi kwa kweli tulifurahi na tulimpa kongole kwa kweli, na nafikiri labda tuchukue hatua fulani kwa kumpa pongezi. Kitu ambacho sisi tunaweza kufanya ni kwamba mara nyingi kwenye kampuni au taasisi mbalimbali tumeanza kufanya hivyo. Kwa mfano masuala ya TBS, walikuja na kuleta nyaraka zao zitafsiriwe, tuwe tunapata bidhaa ambazo zinakuwa na lugha mbili. Kwa hiyo sisi tunaweza kufanya ni kwamba ni kuendelea pia kutoa msukumo kwamba katika vyombo vya sheria tunawapelekea barua, jamani, kama mna swala la kuna tatizo mahali la lugha, tunaweza tukasaidia pia kufanya tafsiri mbalimbali. Baadaye watapitia wanasheria kuona lugha imekaaje na sheria zitafsiriwe.
Unajua watu wengine wanafikiri kwamba sisi tunahamasisha Kiswahili tu, Kiswahili tu. Sisi tunasema Kiswahili kitumike kwa sababu Kiswahili ndio lugha yetu, ndio lugha ambayo inatufanya tufikiri hivyo. Kwa sababu ukitumia lugha ya mtu mwingine, fikira yako inabaki iko nusu nusu, yani haukamiliki. Kwa hiyo ukitumia lugha yako mwenyewe utafikiri kwa usahihi na unaweza ukasema kwa usahihi sana. Sasa sisi tukawa tunasema Kiswahili kitumike, lakini lugha nyingine kama Kiingereza, Kifaransa na nini zifundishwe, tuwe na wataalamu hao. Sio tuziache kabisa, lakini zifundishwe kama somo. Tuwe na wataalamu wanaojua Kiingereza, tuwe na wataalamu wanaojua Kifaransa, lakini watoto wetu wafundishwe kwa lugha inayowawezesha kuelewa mambo vizuri. Sasa kitu ambacho kinatusumbua ni kwamba mimi binafsi, niseme binafsi, bado ninaona kwamba kuna sera ya lugha ndio bado inatusumbua. Kwa sababu sisi bado tuna sera yetu inasema lugha mbili zitatumika sambamba, lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Kwa hiyo ndio maana unaona shule za msingi tunatumia Kiswahili mpaka darasa la 7. Lakini tukifika huku tena juu darasa kidato cha kwanza tunatumia Kiingereza. Kwa hiyo kumzuia mtu kabisa kwamba asitumie Kiingereza, anaanza kuambia sasa katika sheria gani, katika sera gani? No. Kwa hiyo tatizo ni bado matumizi ya sera ya lugha inakubali matumizi ya lugha mbili. Kwa hiyo sisi tunachosema ni kwamba pengine hatuwezi kusema tukazuia kabisa hizi shule zinazotumia mawasiliano ya Kiingereza. Tutaziacha ziwepo, lakini lazima somo, tunapendekeza kwamba wafundishe kwa Kiswahili, lakini wale wanaotaka kubobea kwenye Kiingereza wabobee, wanaotaka kubobea Kichina wabobee, ili tuwe na wataalamu hao ambao tutatumia baadaye kama wakalimani. Ndivyo wanavyofanya nchi zingine, kwamba lugha yao wanaithamini ili watoto wao wajifunze kwa lugha wanaoifahamu vizuri, sio kutumia lugha ya mtu mwingine, kwamba unaanza kufikiri kikwenu, labda kama ni Mchaga utaanza kufikiria Kichaga, alafu unakuja Kiswahili, alafu baadaye ndio utoe kwa Kiingereza. Tayari dhana umeshaisumbua, kichwa umeshakisumbua. Kwa hiyo mimi nafikiri ndio maana hata tunakuwa nusu nusu. Tunakuwa nusu najua jua Kiingereza cha ajabu ajabu kidogo, Kiswahili pia ukifahamu vizuri huwezi kuongea moja kwa moja. Kwa hiyo tunafanya jamii yenye nusu nusu. Hata hawa wanaoenda kusoma huko shule za hizi za private, bado anatoka kwenye shule anaongeongea Kiingereza hapo akiwa shule, na kisha toka tu ampanda daladala au gari la shule, unakuta lugha inayozungumzwa ni Kiswahili. Anakuja nyumbani, shangazi, baba, mama, wajomba wote hawajui Kiingereza, anazungumza na nani? Kwa hiyo hata mazoea yake ya kuzungumza Kiingereza yanabaki tu ni nusu nusu shuleni tu. Kwa hiyo tunajenga jamii ambayo si moto wala si baridi, tuko hapo katikati. Na hii ni tatizo katika elimu, utoaji wa elimu, watu hawatafikia kiwango wanachotaka.
Ama kwa hakika tuna kila sababu za kulipongeza Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA na lile la Zanzibar BAKIZA kwa jitihada kubwa wanazozifanya kuhakikisha Kiswahili kinastawi na kuzidi kutapakaa kote ulimwenguni. Mimi ni mtunzi na mwanagenzi Philip Mwihava. Mpaka wakati mwingine, asanteni.